Mrudishe mtoto wa watu kama huna mpango naye. Kama huwezi kumsomesha hizo cherehani ulizosema, ufundi uliosema, sijui sekondari ulizosema, kama una uwezo mrudishe. Maana sasa hivi umemgeuza mfanyakazi wa ndani kiaina, afanye kazi za ndani hapo bila malipo. Kwa hiyo kuna faida kuzaliwa kwenye familia ya watu wenye akili. Huyu kijana alimwambia, pamoja na kwamba ni mlemavu wa miguu, hii sio advantage ya kula bure. Tutakutafutia sehemu ya kutafutia mkate. Wakamchagulia sehemu sahihi kanisani, hekaluni. Wakawa wanambeba, wanasema pote pote tubebe kazi ya kukubeba, lakini jioni unarudi na mkate. Wakawa wanambeba, wanampeleka, anaomba sadaka, jioni tena wanamchukua, wanamrudisha. Kwa hiyo akinywa chai ana mkate, ana mchango nayo. Akila mboga ana mchango nayo. Akisema niongeze sukari ana mchango nayo. Sio mtu nakula tu humo ndani hata huna mchango na chochote. Ndio maana Paulo anasema asiyefanya kazi na asile. Wakati wenzio wanakula chakula, wewe unakula dhambi. Lazima chakula kikiwekwa mezani ujihoji na kiendea kwa kazi gani. Saa nyingine wakikwambia nawa useme sijafanya kazi kabisa. Usije nikala dhambi. Nasikia watu kwa hey, nani akatae kula wewe, takula tu. Lakini ni Paulo aliyesema asiyefanya kazi na asifanye nini? Na asile, anamaanisha chakalika. Si unakuwa Mswahili Swahili tu kutembelea nyumba za wapendwa za ndugu zako, unategea saa 2 tu, hey, mupo mupo. We nyosha lugha, sema ugali upo, maana ndio uliokuleta. Kwa hiyo Bwana akawa na mchango na chakula kinacholiwa nyumbani. Sasa Biblia inasema, nitafafanua vizuri kesho, muda wetu naenda, lakini maandiko yanasema wakati siku ilipofika akina Petro wanaenda kusali, wakamkuta yule jamaa saa 9. Maana Wayahudi walikuwa na ibada tatu muhimu. Ya kwanza ya asubuhi, ile ya saa 12, ya pili ya mchana ambayo iko sadaka, kipindi cha kutoa sadaka na shukrani mbalimbali, ile lunch hour, muda wa mchana, lakini jioni ibada ya utakaso. Kwa hiyo huyu bwana walimtegeshea akaombe muda ambao watu wanatoa sadaka na nini. Kwa kweli akakaa pale, kina Petro na Yohana wanaenda wakamkuta hapo. Biblia inasema akawakazia macho na wenyewe wakamwangalia, wakamwambia, ndugu, tutazame sisi. Yaani ile lugha ilimpa matumaini kwamba leo napata nyingi. Hawa jamaa wameniambia niwaangalie wao, niache wengine wote wapite waingie na sadaka zao, mimi niwaangalie wao, watanipa pesa ya kutosha. Lakini ghafla wakamsema maneno magumu kidogo, wanamwambia samahani, sadaka yani dhahabu wala fedha hatuna. Jamaa anasema, mnasema yani fedha hatuna. Sasa mbona mmeniambia niwaangalie je? Watu wengine wamepita na hela huku, zimepita kule, maana walikuwa wanakaa katikati, maana mlango huu wanaingia wanawake, mlango huu wanaume, anakaa hapo kuomba, kuomba. Sasa mmeniambia niwaangalie nyie, watu wenye hela wameingia, nikitegemea mtanipa nyingi, alafu mnaniambia eti hela na nini hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Sasa mnanipa nini? Alafu baadaye wanaleta Kiswahili kigumu ambacho hajawahi kukisikia kwenye maisha yake. Wanamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti simama. Wakati yeye msamiati wa kusimama haumo kwenye kichwa chake. Msamiati wa kusimama tangu amekuwa mtoto hajawahi kusimama. Huo msamiati alishaufuta. Nitakufa bila kusimama. Leo mnasema simama. Msamiati huu haupo akilini mwangu, maana ameshajikatia tamaa. Unajua kuna misamiati imefutika kwenye kinywa chako, imefutika kwenye kichwa chako, unafikiri haitakaa itokee. Mimi nataka nikwambie, yuko Yesu mtenda maajabu anayeandika misamiati iliyofutika. Wako watu hapa, juzi nilisema pale kwamba kwenye kichwa chako kuna gari lako, ipo siku tamiliki. Kuna watu waliguna kule kwamba msamiati wa kuendesha gari hana, msamiati wa kumiliki gari hana, anafikiri atakufa bila gari. Na Yesu. Huo msamiati na urudisha kwenye kichwa chako. Lazima ujue ipo siku utamiliki gari, ipo siku utamiliki makampuni makubwa, ipo siku utakuwa supplier, ipo siku utawasaidia waliokata tamaa, wewe ndio utakuwa tajiri. Ipo siku utakuwa mtu wa tofauti. Hiyo misamiati iliyofutika mimi nairudisha katika jina la Yesu. Ujue linawezekana. Hiyo misamiati itatokea kwa upya. Mwambie jirani yako, umekaa na bilionea mtarajiwa. Mwambie kama una akili timamu uanze kujikomba sasa. Kama una kasimu unaweza ukajiself na mimi ili siku zingine uje unikumbushe kwamba tulikuwa wote kwenye mkutano, unanikumbuka. Maana mwambie mimi sitakumbuka watu wote. Nikiwa ndani ya V8 sitakumbuka wote. Nikiwa ndani ya gari la kifahari, nikiwa ndani ya biashara za maana, nikiwa ndani ya duka limeweka bidhaa mpaka giza limetokea, nikiwa ndani ya makampuni makubwa makubwa, nikiwa na miliki mabiashara makubwa makubwa, mwambie jikombe sasa nikufahamu vizuri ili nije nikukumbuke. Hapa hujakaa na mtu wa kawaida, umekaa na bonge la tajiri hapa. Anza kuniomba lifti nikukalili, anza kuomba mikopo nikukalili, anza kuomba msaada nikukalili, nikalili sura yako, maana mimi sio mtu wa kawaida. Huko nako kwenda mbele, Yesu ataandika misamiati iliyofutika, ile ambayo akili yangu inakataa kwamba haya hayatawezekana. Nataka nikwambie yatawezekana katika jina la Yesu, yatawezekana. Hey, mbunge mtarajiwa, mbunge mtarajiwa huyo. Mungu akubariki binti yangu. Kuna misamiati iliyofutika itaandikwa upya. Msamiati gani uliofutika kwako kijana? Wamekwambia wewe huwezi kuoa kabisa. Unajiangalia na mali huna, sura yako ndio hiyo imekataa. Kila binti unayemwangalia anakuambia nitolee kiwingu. Mpaka unafika mahali unasema msamiati wa kuoa naanza kuona unafutika. Mimi nauandika kwenye kichwa chako katika jina la Yesu. Nataka nikwambie kuna bonge la mwanamke anakuja, utamuoa, watu watashangaa kwamba hivi huyu ndio mke wa huyu jamaa. Wewe subiri tu, kuna bonge la mwanaume anakuja. Si wamesema binti huwezi kuolewa, we binti huwezi kuolewa kamwe, utakuwa unahudhuria ndoa za wenzako unasindikiza. Waambie huo msamiati haujafutika. Mimi nitaolewa na bonge la mwanaume, mwanaume wa kueleweka, sio mwanaume yupo yupo tu. Mungu atanipa, sijakata tamaa. Msamiati hiyo bado haijafutika. Barikiwe sana mama yangu, umenitia moyo. Nyie watu wa Songea mnanipenda kweli. Kuna mtu mmoja alisema, wanaompelekea hela wanaharibu mtiririko. Mimi mtiririko nitaenda kukatia nyama. Mtiririko ndio nitamnunulia mke wangu kitenge, kwamba kwa mtiririko wa mahubiri nipe kitenge. Ha! Barikiwe. Sasa kama wanaharibu mtiririko, mbona nikimaliza hapa huniletei sasa bila kuharibu mtiririko? Yaani una wivu. Biblia inasema wa madhabahuni hula vya wapi? Sasa havijanifuata madhabahuni. Ndio. Yaani vikija madhabahuni vimekuja sehemu sahihi. Ubarikiwe dada yangu. Ubarikiwe sana. Amen. Zije tu. Haya, kuna watu wameanza kunionea wivu. Unanionea wivu? Amina kijana wangu. Barikiwe sana. Jamaa tangu ameanza kuhudhuria mkutano anatakata na sura, sijui kuna siri gani. Kuna siri, yani ameanza kutakata mpaka watu wanapotea kama ni yeye au sio yeye. Unaona nguvu ya Mungu inavyobadilisha watu. Kijana usirudi nyuma, endelea kusonga mbele. Amen. Yaani ni kati ya matunda ya mkutano huo. Amehudhuria mkutano mwanzo mwisho. Na Anza kung'aa, usije ukashangaa watu wanakuja kukukopa 200,000. Usiseme wamekuonea, sura inakusemelea. Unatakata. Mungu atatenda matendo makubwa na nakutabiria mema katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kuna misamiati ambayo ilikuwa imefutika. Barikiwe sana binti yangu. Hawa akina Petro wakamwangalia, wakakuta jamaa msamiati wa kusimama hana. Anapowaambia katika jina Yesu simama, ndo anawashangaa. Hivi hamunioni au mnasema simama kwenda wapi? Hivi mimi ni simama. Wakasema huyu atatuchelewesha. Biblia inasema wakamshika mkono. Barikiwe sana. Wakamshika mkono. Ukisoma maandiko pale anasema wakamshika mkono, wakamuinua. Maana wako watu mpaka tuwashike mkono. Wewe mwenyewe umekata tamaa. Barikiwe mtumishi. Wewe mwenyewe umekata tamaa. Tumekuja Songea ili tukushike mkono kwamba usikate tamaa. Huo sio mwisho wa elimu. Kuferi form 4 sio mwisho wa elimu. Kuferi form 6 sio mwisho wa elimu. Wewe endelea kusimama. Riski tena masomo, utafaulu, wala usikate tamaa. Bwana Mungu wetu aliye juu atakusomesha tu. Kwani unakata tamaa? Kwani wakati mwingine hata kama huna hela kabisa, nenda kwenye maduka wanauza TV. Barikiwe. Fika mle useme hii TV nchi ngapi? Maana wewe usijui, hujawahi kumiliki TV. Waka hii hii 32, hii okay. Kwa hiyo hii hapo shilingi ngapi? 350,000. Kumbe bei kidogo tu. Hii hapo afadhali, ngoja nakuja kujipanga. Kumbe hata buku unajipa msamiati wa siku moja kumiliki TV yako. Ndio. Siku zingine unaenda wanapouza magari, unaingia mle unasema vipi ulaji wa mafuta wa hii? Wanajieleza hii imetembea kilomita, wakati hata kilomita huzijui, unatikia tu okay. Hii injini yake ni CC, C, wakati hujui hata hiyo CC yao. Unasema tu okay, okay. Unazunguka huku wanakufungulia, unapiga na honi pe. Utafikiri gari zima linajulikana kwenye honi, kumbe honi haihusiki. Unakagua kagua, unasema okay, ngoja nitoke. Yaani kadiri unavyojizoeza kwa imani kuishi maisha ya kitajiri tajiri, Mungu atakujibu. Mungu atakujibu na atatimiza kusudi la ndoto zako. Hata kama uko kwenye nyumba ya kupanga, muulize mtaalamu wa kuchora ramani. Mwambie ramani nzuri ya majengo. Akwambie, oh, ramani nzuri, ngoja nikuonyeshe. Hii hapa kitchen, nini, bedroom nini. Wewe unataka tu, okay. Kumbe hata buku huna. Lakini unajizoeza kwamba ipo siku mimi nitakuwa mtu. Ndio maana mimi nawashangaga watu wanaowaza kujinyonga. Unawazaje kujinyonga wakati gari lako liko bandarini linakuja katika ulimwengu wa roho? Unawazaje kujinyonga wakati kuna gorofa baada ya miaka michache utamiliki? Unawazaje kujinyonga wakati kati ya matajiri wakubwa hapa Songea na wewe utakuwa miongoni mwa hao? Unawazaje kujinyonga? Kwa nini ujinyonge kwa ajili ya huyu mtu anayekukatisha tamaa? Huyo anakukatisha tamaa, uambie sikati tamaa, maana mimi ni tajiri mtarajiwa ninayekuja. Siwezi kufa kwa sababu ya mambo ya kijinga. Hafi mtu hapa, huwezi kufa. Ndio, kuna wakati utapitia vipindi vigumu, vipindi vigumu kabisa. Unaona kabisa mume wako amekuchukia, mke wako anawaza kukuacha, ndugu zako wa ukoo wamesema tumekusaidia inatosha. Anko, barikiwe sana mbunge huyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati wamekuvunja moyo kabisa, ndugu zako wa ukoo wanasema ufai kabisa, Amekusaidia usaidiki, na unasema sasa kama umenikatia tamaa ni bora kufa. No, waambie zamu yenu ya kunisaidia iko ukingoni. Nachukua zamu yangu mimi ambaye nitakuja kuwasaidia nyie. Nyie mnaniona leo, mimi mnanisaidia, lakini wakati ujao nitawasaidia nyie. Kwa sababu ewe angalia huyu kiwete baada ya kuinuliwa aliomba tena sadaka, na yeye aliwasaidia viwete wenzake. Aliwaambia, na mimi nilikuwa nakaaga hapa, chukua hiyo. Na mimi nilikuwa nakaa tena hapo hapo ulipokaa, umebadili kwenye nafasi yako. Lakini leo Mungu ametenda muujiza. Biblia inasema, nimalize, tutaongea vizuri kesho. Biblia inasema baadaye, baada ya kuinuliwa, muujiza ameuona, wamemshika mkono, miguu imeenda, akasema naota au? Unajua, mara ya kwanza mimi kumiliki gari nilikuwa mwehu. Yaani nilikuwa nikienda, yani wakati mwingine natamani hata trafiki wanishike. Wanishike nijieleze mbele yao. Maana nilikuwa sijui wanaopigwa mkono wanaongea maneno gani na trafiki, mimi nilikuwa siyajui. Kwa hiyo nilikuwa nataka wanikamate na mimi nikawasikilize. Sasa bahati mbaya nilianza kumiliki magari wakati umaarufu umeanza kuwa mkubwa. Kwa hiyo kila trafiki akiniona, wewe ndio mchungaji. Nenda, nenda, nenda. Sasa nayatamani yale maswali wanayowauliza wengine. Yaani nilikuwa siamini. Barikiwe sana. Barikiwe sana mtoto wangu. Mama amemsindikiza mtoto wake, anataka barikiwe mtoto wake. Kwa hiyo nilikuwa siamini. Wakati mwingine nakaa nasema hivi ni ya kwangu kweli? Mke wangu mwenyewe nilipomnunulia gari yake, maana ya kwanza nilimnunulia mke wangu. Nikasema umetunza watoto na kuachia familia, mimi nazurura huko, wewe unateseka nao na kufanyia surprise. Nikamnunulia gari. Wakati huo mimi sina gari, nikamnunulia yeye. Alifurahi yule mama wa Kinyakyusa. Hakulala, alilala upenuni analiangalia gari. Mvua ikaja, akasema wanangu leta makaratasi ya nini? Tufunike gari. Wakasema mvua haileti shida kwenye magari. Hey, gari langu linaloa. Yaani hapo unajua kuna wakati Mungu anakutendea muujiza mpaka uamini. Muuliza binti aliyekuwa amekata tamaa kuolewa, akimpata mume anamwangalia. Yaani haamini kama ni wa kwake. Sema tu kale ka upendo kanaanza kuchaka haraka haraka, lakini kale ka mwanzo kanakuwa katamu. Yaani kula kula na wewe, kula kula na wewe. Yaani kama haamini ule muujiza uliotendeka. Yule kiwete aliponyanyuliwa namna hii, Biblia inasema hakuamini miguu yake kwamba ni ya kwake. Maandiko yanatuambia akavunja na utaratibu. Wanatheolojia wanajua alifanya makosa makubwa matatu. Kosa la kwanza, lile hekalu lilikuwa na milango miwili, mlango wa wanawake na mlango wa wanaume. Yaani mnavyoona msikitini ndivyo Wayahudi wanavyofanya ibada. Kuna sehemu ya wanawake tu, wanaume tu. Hasa yeye kakosea, kaingilia mlango wa wanawake. Yaani ile anarukaruka na kina Petro, kina Petro wanaingia, hata kuangalia wanaingilia wapi, yeye kaingilia mlango. Wakasema sawa, hilo kosa la kiufundi umesamehewa. Kosa la pili, kule ndani kuna kumbi tatu. Kuna ukumbi wanapaswa kukaa wa mataifa, kuna ukumbi wanapaswa kukaa wa Israeli, kuna ukumbi wanapaswa kukaa makuhani, na kale kachumba ka ndani ka kuhani mkuu. Sasa yeye akavunja utaratibu, akapitiliza ukumbi wa mataifa, akaenda kwa Waisraeli. Wakasema labda naye atakuwa Mwisraeli. Anaruka ruka, hey, nimepona, hey. Akaenda mpaka kwa makuhani. Wakasema hey, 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 kule na kwenyewe, hey, nimepona. Wanakuja makuhani kuanzisha ibada, jamaa anaruka ruka kule madhabahuni. Wanamuuliza huyu kichaa, wanasema hapana, ni yule alikuwa kiwete. Sasa angalia, wanasema nani aliyemfanya asimame? Yaani kesi inawaendea kina Petro kumsimamisha kiwete, Amevuruga utaratibu huko. Yaani bora abaki kilema, utaratibu uwe salama. Nitakwambia kesho kilichotokea.